Mwenye kisu kikali siku zote wanasema kwamba ndiye ambaye anaweza kula nyama. Kwa hiyo ujanja wako tu hapo ndio ambao unahitajika. Ukiwa uko nyuma nyuma kidogo, basi kuna vitu vingine ambavyo lazima vita kupita. Karibu nikufahamishe taarifa mbalimbali. Nayo taarifa kuhusiana na nyota anayetajwa kwamba amezifanya klabu hizi kubwa mbili, Yanga pamoja na Simba, kila mmoja sasa kuweza kunoa kisu chake na kuweza kuona kwamba ni nani ambaye atakuwa na kisu kikali ili kwa ajili ya kula nyama hiyo sasa, au kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya nyota huyo ambaye sasa anatajwa kuwaniwa na Simba, lakini pia Yanga wao wanatajwa pia kuweza kuingia katika dili hilo au kuweza kuingia katika rada za kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo. Ni katika nafasi ya beki nyota anayetajwa. Tumezungumzia sana washambuliaji au tetesi nyingi zinazungumzia kuhusiana na washambuliaji ambao wanatajwa kuweza kujiunga na timu hizi, lakini nyota huyu ni nafasi ya beki. Sasa nani ambaye ana kisu kikali na ni nani ambaye atakula nyama? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe. Hii ni Voice Kitaa TV na hapa ni nyumbani pa kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kwanza awali ya yote, na ukifanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo wewe hapo utakwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote pia wa karibu yako, itakuwa ni mpango na mambo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa. Sasa ni dirisha dogo la usajili ambalo liko wazi kwa hivi sasa, na vilabu mbalimbali vinaendelea na usajili ikiwemo Azam, lakini pia Simba wanaendelea na usajili, Yanga mpaka hivi sasa bado hawajasajili mchezaji yeyote kwa maana ya kumtangaza, lakini wameendelea kuweza kutajwa nyota mbalimbali ambao wanawaniwa na kikosi hicho cha Yanga au mabingwa hao wa kihistoria ambao kwa hivi sasa wanajiandaa kuweza kuendeleza ubabe wao kama kawaida kwenye mashindano sasa ya Mapinduzi kule, lakini dirisha dogo la usajili bado lipo wazi. Taarifa zilizopo zinaelezwa kwamba mabosi wa mitaa ya Kariakoo wote kwa maana ya Simba pamoja na Yanga wapo kwenye mahesabu makali ya kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuipata saini ya nyota wa club ya Namungo FC Edward Charles Manyanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anatua katika kikosi kimojawapo kwenye dirisha hili dogo la usajili. Yanga ambao walifungua njia ya kuweza kuwasiliana na beki huyo ambaye amecheza ndani ya timu hiyo, lakini Simba kwa hivi sasa nao wanatajwa kuanza mazungumzo na kuweza kumshawishi Charles Edward au Edward Charles Manyanya kuweza kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa mujibu wa taarifa zinaeleza kwamba Simba wanahitaji beki wa kushoto ambaye anakwenda kuweza kumpa changamoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala baada ya Gadiel Michael kuonekana kwamba hajawa na ushindani au ameshindwa kuweza kumpa ushindani Mohamed Hussein Shabalala, na ni ukweli Simba kwa upande ule wa kushoto Mohamed Hussein ni tegemeo kubwa sana. Sasa siku akikosekana itakuwaje? Kwa hiyo wanatajwa kwamba wanataka kuweza kuongezea nguvu na kuweza kuleta changamoto mpya katika kikosi hicho. Lakini Yanga wakati huo huo pia wanahitaji kuweka ukuta wao ambao utakuwa imara zaidi kama chuma cha pua kwa kila atakayekuwa nje, atakayekuwa ndani, pia kwa msimu wa 2021, kila ambapo atakutana na Yanga asiweze kuweza kupata urahisi wa kuweza kupenya ngome hiyo ya Yanga. Beki huyo ni mzawa na amesema kuwa ikiwa timu hizo zinahitaji saini yake, yeye ataangalia kwamba ni ipi ambayo ina maslahi zaidi. Maanake ni kwamba timu ambayo itakuwa imeweza kuweza kuendana na yale masharti yake au ile ofa ambayo yeye binafsi atakuwa na ihitaji, lakini pia ataangalia zaidi kwa mujibu ambavyo yeye amesema nafasi ya kuweza kucheza, sio tu kusajiliwa na timu fulani, lakini je, akisajiliwa atapata nafasi ya kuweza kucheza? Hicho ndicho ambacho yeye anakiangalia. Kwa hiyo cha kwanza ni ofa ambayo Itapelekwa mezani, na cha pili ataangalia atapata nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya kikosi au itakuwa vipi vipi. Kwa hiyo kama hivyo vitazingatiwa, yeye atakuwa yuko tayari kuweza kumwaga wino au kuweza kusaini kwenye moja kati ya klabu hizo mbili zenye maskani yake mitaa ya Kariakoo pale. Moja ni Kariakoo, lakini wengine Kariakoo Jangwani. Kwa hiyo wote wanaiwania saini ya Edward Charles Manyanya, na ikumbukwe kwamba dirisha dogo la usajili litafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 10 ya mwezi huu wa kwanza 2021. Kitu gani kimeingia kichwani kwangu nataka kuzungumzia tena 2020. Kwa hiyo dirisha ndio litafungwa, lakini nafikiri Simba wana uhitaji zaidi kwa sababu wanashiriki mashindano mengi zaidi, wanashiriki mashindano ya kimataifa, wanashiriki mashindano ya Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la FA, lakini hiyo Mapinduzi Cup iko mbele yao kwa hivi sasa. Bado pia kuna Sport Pesa itakuja. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mashindano ni mengi, lakini Yanga wanashiriki mashindano pia ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wanashiriki FA hiyo, lakini pia wanashiriki na wao Mapinduzi. Kwa hiyo wote ngoma draw hapo, isipokuwa katika mashindano ya kimataifa. Sasa ili pia kuwe na rotation nzuri, lazima kuna wachezaji wahitaji kupata mapumziko. Kwa mfano Simba hivi sasa wanakabiliwa na mashindano ya kimataifa, automatiki baadhi ya wachezaji lazima hawatakwenda kushiriki au hawatakuwa sehemu ya mashindano ya Mapinduzi Cup kwa sababu lazima wahakikishe wanajinoa kwa ajili ya kuweza kucheza na Platinum. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuna changamoto hapo kwa upande wa Simba na mashindano mengi ambayo wana yashiriki. Kwa hiyo nafikiri tusubirie tuone kwamba ni nani kati yao ataweza kuweza kumwahi au kuweza kuinasa saini ya Edward Charles Manyanya, ndiye ambaye atakuwa na kisu kikali. Lakini hii ni kawaida kwa vilabu hivi kubwa vikongwe pia, Yanga pamoja na Simba kuweza kuwekeana bato ya hapa na pale ili kuweza kuona kwamba ni nani ambaye anaweza kuweza kumzidi mwenzake. Kwa hiyo atakayemzidi au atakayekuwa amezidiwa basi atakuwa amekubali. Unakumbuka ile Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya, acha niishie hapo. Big up sana kwa Yahaya Yusuf kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Simon Shemzigwa. Big up sana kwako Simon Shemzigwa kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Shija Mtha kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up nyingine kwa Chris Msaki. Lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Zaruna Mwanajimba na wanafamilia wote wa Voice Kitaa TV. Wewe mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. 2021 imeanzaje kwako? Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.